Mimi kwa uzoefu wangu ni kwamba timu iliyojiandaa vizuri ndio mara nyingi haifanyi vizuri, hasa inayopewa matumaini kwamba ni lazima ishinde. Simba na Yanga mechi zake huwa hazitabiriki. Aliyelala vizuri ndio anaweza kuamka vibaya na aliamka vibaya akaamka vizuri. Kwa hiyo hiyo mechi huwa haitabiriki, yeyote anaweza kupata matokeo. Lakini kwa muono wangu kwa Simba jinsi walivyo sasa hivi na hawajapoteza mchezo hata mmoja, nadhani watajitahidi sana waendeleze ile rekodi yao na ubingwa wao uko kwenye klabu ya Yanga. Wakiifunga Yanga ina maana ndio wanaifukuzia nafasi, basi na wanakuwa mabingwa. Sidhani kama wataipoteza hiyo nafasi kiurahisi, ila mechi itakuwa ngumu na huwa haitabiriki, yeyote anaweza akashinda.
Unapozungumzia kwamba aliyelala vizuri anaweza akaamka vibaya, au aliyelala vibaya akaamka akiwa vizuri, ukiwa na maana gani hiyo? Pengine hata mtazamaji aweze kufahamu kwamba nini kauli yako hii unalenga nini.
Nazungumzia kwa mfano Simba, wameshajiandaa kila kitu, uhakika wa ubingwa wanaopata siku ya Jumapili. Ndio hapo sasa unaweza ukalala vizuri ukaamka vibaya. Wakaidharau Yanga ambayo imetoka draw juzi, wasema hawa kama imetoka draw na Mbeya City wataiweza Simba, na Simba rekodi yake ni nzuri. Sasa sidhani kama Yanga atakubali ubingwa utokee mkononi mwake. Akifungwa siku hiyo ina maana ameshamkabidhi ubingwa Yanga. Kwa hiyo hiyo mechi huwa haitabiriki. Na bahati nzuri nimeshawahi kucheza katika timu ya klabu ya Simba kucheza na upande wa Yanga wakati niko Simba. Nimecheza hiyo mechi zaidi ya mara mbili mara tatu. Sasa matokeo yake yalikuwa ya kushangaza. Hapo hapo wewe una matumaini kwamba tutashinda, bahati mbaya au nzuri tena unakuja kufungwa. Kwa hiyo mechi hiyo haitabiriki, lakini Watanzania wengi wanaipa nafasi Simba kwa sababu maendeleo yake ni mazuri kushinda Yanga mechi hizi mbili za mwisho walizocheza.
Simba mechi yake ya mwisho dhidi ya Lipuli ametoka 1-1 na akifungwa dakika za mapema na kuja kusawazisha yeye. Kadhalika Yanga amekuja kufunga mwisho wa siku akaja kusawazisha dakika za mwisho. Na kwa rekodi ni kwamba Simba kweli hajapoteza mchezo kama ilivyo kwa Yanga ambayo imepoteza mechi moja, na kete yako unavyorusha kwa Simba. Pengine kwa rekodi hizo wewe unafikiria matokeo yaweze kubadilika, mmoja wapo akafungwa?
Kufungwa anaweza akafungwa au asifungwe. Ndio nimesema hivi kwamba matokeo ya Simba na Yanga hayatabiriki, ila kwa Watanzania wengi hasa wapenzi wa Simba wana imani kabisa siku hiyo ya Jumapili ndio siku yao ya kutangaza ubingwa kupitia mgongo wa Yanga. Sasa Yanga kama Yanga hawezi kumpa ubingwa wa Simba kiurahisi. Kwa hiyo yeyote anaweza akaamka vizuri na akamalizia vizuri, au akaamka vibaya akaja kumalizia vizuri.
Na wao pengine mpango wao ni kuweza kutibua hiyo rekodi ambayo Simba ameonyesha kwa msimu mzima hajapoteza game yoyote, ila akitoka sare mechi takriban 8 pekee, nyingine akishinda. Yanga wanajiandaa zaidi kuhakikisha kwamba wanaweza kutibua hiyo rekodi, lakini na kutoa uteja kwa Simba ambao ni wasimu wao. Kipi ambacho unaweza ukakizungumza au ukatoa kama ushauri wako kwa klabu ya Simba ambao umeichezea kwa muda mrefu, wakifanya kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo yao kwa msimu huu wa kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa?
Mimi nikiwashauri Simba au nikiwashauri Yanga itaonekana ni mshabiki wa hizo timu. Mimi huwa sina ushabiki na hizo timu. Mimi najua tu timu zipi ambazo natakiwa nizi support kufuatana either ndogo au kubwa, lakini kwa Simba na Yanga mimi wasipo kwenye ushabiki kabisa. Mtu asije akaniambia kwamba amesema matokeo yatakuwa hivi, na hapana, mimi si kwenye hizo timu. Ila napenda tu zinavyocheza basi, nazitakia heri kila yote itakayoshinda, yote mimi naona kawaida, wala sina ushabiki na hizo timu.
Pengine kwa muda ambao umecheza Simba, kitu gani ambacho huwezi kukisahau baina yako wakati unakutana na dhidi ya Yanga au katika mechi nyinginezo? Kipi ambacho huwezi kukisahau kwa mwaka gani pengine kama tukio?
Wakati wa Simba nachezea Simba wanapokutana na Yanga ni usumbufu ni wa hali ya juu sana kuliko mechi zingine ambazo tunacheza na timu zingine. Huwa usumbufu wa hali ya juu, mnaweza mkapelekwa huku, mkalazwa huku, mkaingia uwanjani saa 6 mchana, mara si hivi. Ukweli kwamba huo ni usumbufu sana. Kwa hiyo hilo tukio mara nyingi wanalikumbuka sema hivi kwa nini tukifanya maandalizi ili kucheza labda na aidha na Toto au na timu nyingine, kwa nini hatufanye maandalizi kama tunavyofanya hivi? Kwa hiyo matokeo yake unakuja kutafuta zile pointi tatu kwa gharama kubwa sana, lakini muda mwingi wachezaji wanapata usumbufu sana.
Mbali na usumbufu, pengine masuala ya kishirikina inakuwa vipi? Umekuta pengine madaktari wengi tofauti tofauti ambao hawana experience na masuala ya kitiba ya kiafya, wengi wanakuwa ni wale wapiga mfano tunasema ramli.
Ushirikina katika hizo timu ndio kitu cha kwanza kabisa kabla hawajacheza, na ndio maana wao wanaiko kutoa matokeo kwa baada ya kuambiwa na waganga wao au sijui wataalamu wao bana, mtashinda goli mbili, basi utashtukia kutwa nzima goli mbili goli mbili, matokeo yake goli mbili hawazipati, hiyo timu imefanya imefunga. Kwa ukweli kwamba hizo timu zinashiriki hicho kitu na kipo, na mimi mwenyewe nimekishuhudia na nimekifanya kufuatana na matakwa ya vilabu hivyo.
Ukweli ushirikina upo.
Na pengine huwa wanapata sakadhia gani wachezaji kwenye masuala ya kishirikina kama hayo, kukuta wameharibika kisaikolojia, mwisho wa siku wanapokea matokeo ambayo ni tofauti?
Wengi wachezaji wengi huwa hawapendi, lakini kwa sababu uongozi umetaka inabidi ufuate. Kuna mwingine anakuambia mimi kwetu tumetoka salama, sitaki kuharibiwa huku, lakini kwa sababu ya shinikizo la viongozi. Na mimi mmoja wapo wakati nachezea timu ya Pamba, hicho kitu kilikuwepo, lakini ukikataa, kama umekataa bahati mbaya timu ikafungwa, ukweli ni kwamba usalama wako kubaki katika hiyo timu ni mchache sana. Bora ufanye kuliko kukataa timu ikapata matokeo mabaya.
Pengine kwa mwisho, pengine matokeo yanavyokuwa ndivyo sivyo kwa muda ambao ulicheza mfano Yanga hapo wanatumia nguvu nyingi, gharama kubwa, mwisho wa siku Simba anacheza kichapo. Ndani ya wachezaji kwenye benchi la ufundi ambacho huwa kinatokewa ni nini?
Sana sana mimi huwa napenda sana sana wachezaji wa Simba na Yanga wasipoteze, asisababishe mchezaji yoyote goli akafungwa. Huyo lawama, gunia lote la lawama la misumari la nini litaangukiwa kwake. Mimi ni wakati ule na nilikuwa nafurahi wachezaji hasa wanaotoka mkoa wa Mwanza wakikutana kucheza kati ya Simba na Yanga. Nilikuwa namwambia mtu yoyote asipate kosa ikasababisha ile timu ikafungwa. Ukweli ni kwamba huwa ilikuwa inaniuma sana. Na vile vile bado nawaombea mchezaji wa aina yoyote, either Simba au Yanga, wafungane kawaida, matokeo yatoke vile vile, lakini asitokee kusababisha mtu akashika ndani ya penalti, akakanyaga ndani ya penalti, akakosa goli la wazi, kaonekana huyu mtu bado ana mapenzi ya timu fulani. Lakini mimi huwa nawaombea wachezaji wote wa Yanga na Simba wacheze salama, watoke salama. Matokeo huwa ni matokeo tu.